Naam, ni Watanzania hawa ambao ukizungumza nao wanasema wanacheza kichampioni, yani kung kang kung kang kung kang, au sio? Davis Mberia ambayo upo katika jiji la Dar es Salaam, Watanzania wanapenda soka yao sana na jana ulikuwa unanong'onezea kwamba hakuna kurara Dar es Salaam. Mambo yakoje bro?
Naam, shukran zaidi mwenzangu Hassan Juma. Naam, nipo Tanzania na niliko sasa hivi ni Kariakoo. Unasikia kwamba siku zote debi la Kariakoo. Haya, debi hili hasa pakubwa ni wapinzani wawili ambao wanakaa hili eneo moja ambalo ni Kariakoo. Sasa wenyeji Tanzania ambao ni waandalizi wa dimba la CHAN sawia pia na mataifa jirani ya Uganda na Kenya wameanza tayari mashindano yao na wenyeji wawili tayari washatoa ushindi. Nazungumzia Kenya ambao waliweza kuvuna ushindi wa bao 1-0 hapo jana katika mechi yao ya ufunguzi kundi lao. Lakini siku ya Jumamosi pia wenyeji ambao ni Taifa Stars ya Tanzania waliweza pia kuwatinga Burkina Faso mabao 2-0 katika mechi ya ufunguzi ambayo ilishuhudia kiasi kikubwa cha mashabiki waliofika katika uga wa Benjamin Mkapa, na kweli wakadhihirisha kwamba kwa Mkapa hapatoki mtu, hapa kutoka bwana Burkina Faso mwana, wakiweza kusepa na ushindi huo, ushindi ambao pakubwa ulikuwa motisha tosha kwa Wanatanzania ambao wameapa kwamba liwe liwalo, lazima fainali wanafika na ili kombe wanaliregesha hapa nyumbani, hata kama iwapo fainali itakuwa inapigwa kule Kenya, wao wapo tayari kuweza kusafiri kilomita zaidi ya 100 kwenda kule kuweza kulileta kombe hapa nyumbani. Nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya mashabiki bwana, waweze kunieleza hali vipi, ushindi huu unamaanisha nini, na je, kuna kuwepo upande wao wanapotazama hizi mechi wakiwa pale pembeni, wanahisi nini ambacho kinafaa kishughulikiwe tunapoingia katika mechi ya pili ambayo watakuwa wanapambana katika kundi hilo ba ambalo wanaongoza sasa hivi wakiwa na alama 3. Nitaweza kuzungumza na baadhi tu ya mashabiki hapa. Hujambo na karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina. Tayari naona umepiga uzi wa Simba na hii inamaanisha kwamba wewe ni mwanamsimbazi, lakini pia ikifika masuala ya kitaifa unaweka ushabiki wa Simba kando, unavalia jezi la kitaifa. Tuanze kwa majina, kisha ushindi wa Taifa Stars unamaanisha nini?
Mimi kwa majina naitwa Saidi Haure. Taifa Stars wanafuata nyayo za Simba. Kama Simba anaweza kufika fainali kombe la shirikisho, tuna imani Taifa Stars mwaka huu tunacheza fainali na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kombe tunachukua.
Ulikuwa pale uwanjani, unahisi nini kama wewe shabiki kinafaa kibadilishwe? Manake wengi wamezungumzia kuhusiana na kumalizia kwamba nafasi zinabuniwa kutoka kwenye mabeki pale ambao wameweka kuta nzito sana, safu ya kati ni nzuri sana, lakini wanapomegea hawa washambulizi umaliziaji unakuwa mzito zaidi.
Unajua kila timu unapocheza nayo, kwa kuwa mwalimu anaangalia. Juzi kweli finishing kwa makosa yalikuwa mengi sana. Kwa mfano kama mchezaji wetu Feitoto, professional kama Feitoto alipata na chance nyingi nyingi alishinda kuzitumia. Lakini mwalimu nadhani aliangalia shida iko wapi. Kwa kadri siku zitakavyozidi kwenda, mwalimu atatengeneza, atarekebisha makosa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda na mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Mambo yatakuwa mazuri.
Mazuri ya timu tunayo mzuri sana. Unakuwa mchezaji professional kama Feitoto, hakuna kina jambo linaloshindikana. Mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala alifanya vizuri. Kwa hiyo kadri siku itakavyokuwa tunaenda, Taifa Stars itakuwa nzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kombe linabaki hapa hapa.
Wengi wanasema kwamba tayari Aziz Ki alikuwa ashawapatia siri ya Burkina Faso.
Haya ni hapana, haya ni maneno yao tu. Unajua iko hivi, mechi yoyote inapokuwa, kuna siku nyingine kuna mchezaji anaamka vizuri, kuna siku nyingine mchezaji anakuwa hana muda wa kucheza mpira. Lakini tunashukuru kwa yote, juzi mpira ulicheza mzuri, sema finishing yetu kidogo, umaliziaji ilikuwa kuna matatizo kidogo. Lakini kwa kuwa mwalimu aliona mechi inayofuata haturudii hatuyarudia.
Hapa nimeshuhudia kwamba mbwembwe nyingi, yani ushabiki mkubwa ukilinganisha na mataifa mengine. Pengine siri ni ipi bwana?
Siri Tanzania sisi tunapenda mpira sana kuliko nchi nyingine yoyote. Na ndio maana viongozi wetu tunawachagua wa mpira katika nchi hii. Tunahitaji wanyoke kwenye swala la mpira. Hususani kama tunazungumzia kwa mfano kama Simba. Simba sasa ina mashabiki wengi sana Afrika kuliko timu yoyote. Huku tunakuelekea International Al Ahly atatuzidi sisi kwa mafanikio kuchukua mataji tu. Lakini kwenye ushabiki sisi ni bora kuliko timu yoyote, na ndio maana mwaka juzi tumepewa tiketi ya nani? Tumepewa zawadi ya mashabiki bora Afrika. Umeelewa sijui? Kwa sisi wa Tanzania mpira tunapenda. Tunapenda sana mpira. Hususani kwa mfano kama mimi ninavyoniona, mimi nikitoka mke wangu Starehe nyingine ni mpira. Napenda Simba alafu mpira.
Yaani mke alafu mpira.
Yaani ndio ulevi wangu.
Tuzungumzie kuhusiana na mechi sasa ya pili. Je, matarajio ni yapi? Manake wachezaji watakuwa na motisha kubwa, wameweza kutoa ushindi, lakini pia watakuwa wanapata shinikizo kubwa, manake wewe kama shabiki unahitaji kusalia pale pale kileleni, alama tatu ziwe kila katika mechi.
Ni sahihi kwa sababu unajua ninachokifanya, kama tutafanya uzembe kwa sababu sisi ni wenyeji, itakuwa kidogo itatuathiri. Kwa hiyo focus yetu ili nafasi ya juu tusishuke. Mechi inayofuata tushinde, tuwe na pointi 6, tunaenda kubaki tuwe tunaongoza kundi ili tuweze, kwa sababu ukishaongoza kundi, hatua zinazofuata unaweza kumchukua mtu ambaye yuko nyuma yako. Unaweza kumkwepa mtu mwingine ili finali ucheze na mtu mwingine. Focus yetu sisi nafasi ile ya kwanza tusiachie. Na uwezo tunao.
Kabla ya kukuachilia nizungumze na wa mashabiki wengine. Bwana, tuguzie tu kidogo Simba, mmeweza kusajili wachezaji. Miongoni mwa hao wachezaji ni mshambulizi matata kutoka nchini Kenya ambaye ni Bajaber, anatokea klabu ya Police FC, lakini pia hatua yenyu ilifanya akakatiza kambi yake pale katika timu ya taifa Harambee Stars na kuja hapa kisha baadaye kupaa hadi nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Bwana, unamzungumziaje Bajaber na unazungumziaje Wakenya ambao wanacheza katika klabu ya Simba akiwemo yule Berlin Wall, hapa mnamuita nusu chuma mtu, nusu mtu?
Unajua Simba, unamzungumzia Onyango. Unajua Simba sisi kwa sasa hivi ni timu kubwa sana katika bara la Afrika. Kwa hiyo yule mchezaji sio Simba peke yake. Kuna timu kama ya Azam walipeleka ofa kubwa, walianza wao kuliko Simba. Lakini alichoangalia Simba ni timu ya namna gani? Focus ya Simba kitu gani katika bara la Afrika? Kwa hiyo kavutiwa na project ya Simba, ndio maana kaja Simba Sports Club. Na baada ya kusaini mkataba na Simba, alichokifanya yeye hakutaka hata kuchelewa. Jamani, naombeni chani nitoke nijiunge na kambi ende pre-season. Wewe ni mchezaji ambaye amefika timu sahihi, ni mchezaji mzuri, kaenda kwenye timu sahihi. Mfano miaka mitatu minne iliyopita Gor Mahia ilikuwa bora sana kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tulijifunza kwa nini Gor Mahia ilikuwa bora kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tulipopata mwekezaji wetu alivyoingia, alisema focus yetu mimi Simba iwe siku tupate nafasi namba 1 Afrika. Ni kweli yuko sahihi. Kafanya uwekezaji mkubwa, inachukua wachezaji wakubwa. Mchezaji yoyote sasa hivi tukienda pale Kenya, yoyote hata akipigiwa simu tu, bwana anatakiwa Simba na acha na anakuja. Huo ndio kweli.
Atakuja.
Sana. Ni hivyo.
Wasia wako kwa wale mashabiki wengine na pia wachezaji utawaambiaje kabla ya mechi ya pili?
Muhimu wajipange. Wasibweteke na ule ushindi uliopata mwanzo, kwa sababu kila hatua inavyoenda timu inakuwa inajipanga. Wametuangalia uwezo wetu, madhaifu yetu wameona wako wapi. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kwenda lazima tubadilike. Wachezaji hawatakiwi kubweteka na ushindi uliopata, kwa sababu si lengo letu kuchukua kombe. Ili tuchukue kombe lazima kila mechi tupambane. Hiyo ndio na mashabiki tuende kwa wingi, tuisupport timu yetu. Kwa sababu jambo liko nyumbani kwetu, tukiondoka kombe likiondoka tutapata aibu sana kwa sisi mashabiki. Kwa hiyo tunaomba tupambane, mashabiki wote tuwe kitu kimoja.
Asante sana na kila la heri.
Haya, asante.
Huyo ni baadhi tu ya mashabiki wa klabu hii ya Simba. Niweza kuzungumza tu na baadhi ya mashabiki wengine. Kaka, naona umepiga uzi wa timu ya taifa. Ongea tu hapa kando. Tuanze kwa jina, kisha naona furaha kweli kweli nyusoni pako. Hii inamaanisha kwamba upo tayari kwa ajili ya mtanange huu hadi katika fainali. Unazungumziaje sherehe ya ufunguzi, ushindi wa kwanza katika mechi ya dhidi ya Burkina Faso, kisha Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano haya makubwa barani Afrika?
Kwa kweli ni vizuri, tulipokea vizuri furaha na isitoshe kocha alipanga vizuri kikosi na kuweza kupata ushindi wa bao 2-0. Na ni vizuri kweli, lakini kikubwa ninachomwomba Feitoto apunguze yale madoido, anajiuza sana, anapoteza nafasi nyingi, hatuwezi kumnanili sana, lakini tulicheza vizuri mpira. Kikubwa ni kumwomba tu Mungu, kwa vile mashindano yameshafika karibu nchi yetu, tuweze kufanya vizuri na natumaini tutafanya vizuri, kama hivyo sema msemaji mwingine hapa kwamba Tanzania imefuata nyayo ya Simba, kawaida watafika fainali.
Pakubwa jana, hapo jana katika mechi ya Mauritania na Madagascar, sikuona idadi kubwa ya mashabiki wa Tanzania wakija katika mechi hiyo, kwamba ni kawaida hamwezi hudhuria mechi ya timu geni ambazo zinashiriki mashindano haya hapa nyumbani.
Ya kweli, kwa kweli hilo linatukosti sisi kama Watanzania, takiwa tuwe wapenzi wa mpira. Kama kweli tumejitoa kuwa wapenzi wa mpira, basi tuwe tunahusiana kwenye mechi zingine, tujaze uwanja, hilo ni pato la Tanzania. Cha kwamba Tanzania tuwe tunafika kwenye mpira, wanacheza timu gani, tusiweze kubagua timu yoyote ile. Tufike kwa wingi, tuipende nchi, tuipende watu wengine na tuwapende zaidi.
Mashindano haya yamefungua vipi jiji la Dar es Salaam?
Ya, pamechangamka kweli, pamechangamka. Kiuchumi, kisiasa pia pamechangamka pia. Naombea Mama Samia mitano tunampa tena.
Tuzungumzie kuhusiana na jinsi mashindano haya yamekuwa ya kipekee zaidi. Wewe kivyako umepata fursa ya kutizama mashindano makubwa. Je, unahisi kwamba Tanzania ipo tayari kwa ajili ya dimba la AFCON 2027?
Ndio, tuko tayari na tena tupo imara kabisa. Hiyo kombe inabaki Tanzania. Maana tumeliandaa sisi, lazima libaki hapa hapa Tanzania.
Upekee upi ambao utalinganisha Tanzania na mataifa mengine ambapo utasema kwamba Tanzania ina upekee wake kisoka yani?
Upekee wa kisoka Tanzania tunaelewana, tunapiga mpira wa chini. Of course Mungu atasaidia tu.
Shukran sana kwa wachezaji, utawaambiaje ambao watakuwa na cheza katika mechi yao ya pili, wewe kama shabiki ukiwa pembeni?
Na ni wachezaji naambia tu kocha mnaokuwa apange vizuri tu kikosi na matumaini na nchi yangu na wachezaji wangu. Na naamini pia Clement Mzize hawezi kutuangusha mechi ya pili, na ni mechi muhimu ya kupata point 3 kusudi tuwe mbele zaidi, tuwazidi wengine wa chini. Kwa hiyo mimi na amani watafanya tu vizuri.
Asante sana na kila laheri bwana.
Haya pia na wewe.
Haya, huyo ni baadhi tu ya mashabiki na amepiga uzi wa taifa, anasema kwamba atakuwa anaangazia wale wachezaji na kato wasi waangushe mashabiki wao. Na Hasani bwana, hapa niliko nilikwambia niko Kariakoo, lakini nyuma yangu bwana, hii barabara kwa mkono wangu wa kulia inakwenda upande wa kule Temeke, kisha huku juu inakwenda katika eneo la Muhimbili ambako hospitali ya rufaa ya kitaifa ya Muhimbili inapatikana, na kando tu mita chache kutoka niliko sasa hivi ni afisi kuu ya klabu ya Simba, na pia pale kuna duka kuu ambalo hasa zinauza jezi lao na vile vifaa vyao vya mpira. Ndio manake wengi wa mashabiki hasa wa Simba wapo hapa, lakini pia kutoka hapa mita chache pale chini kuna pia makao makuu ya klabu ya Yanga ambao pia wapo maeneo ya pale chini. Kwa hivyo hiyo ndio sababu wanaita kwamba ni debi la Kariakoo. Kaka, naona umetulia sana.
Yes.
Sasa bwana, hapa tumezungumzia kuhusiana na ukaribu wa Simba na Yanga, lakini pia kuwa na timu ya taifa. Bwana, wewe kibinafsi mashindano haya CHAN unayazungumziaje?
Kwa jina anaitwa Mohamed Bakari Hamisi. Ya kofia bwana. Kwa jina anaitwa Mohamed Bakari Hamisi. Kwanza mashindano ya CHAN kuja kwetu, kwanza tunampongeza sana Rais wa Chama cha Soka Tanzania TFF akishirikiana pamoja na uzuri tu na rais wa nchi Mama Samia Hassan Suluhu Hassan. Hawa ndio waliosababisha CHAN kuwepo nchini kwetu. Ujio wa CHAN kwetu sisi tunafurahi sana zaidi ya sana. Kwanza mji unachangamka, hata kibiashara napo pia kunakuwa na changamoto hivyo.
Asante sana kwa wachezaji, utawaambiaje?
Wachezaji kwanza, jambo la kwanza uongozi ikiwepo kocha na rais wa TFF. Jambo la kwanza tunaomba wachezaji hawa waliokuwepo sasa wasivunjiwe au wasivunjwe, waendelee hawa mpaka tutakwenda kucheza mashindano ya AFCON mwakani. Na mwaka ujao pale tutapoandaa Tanzania, wachezaji wawe hawa hawa, kwa sababu kwa jinsi nilivyoona wenye umri mkubwa katika timu ya taifa waliokuwepo ni wawili tu, waliobaki wote ni vijana wachanga. Hicho kitu ambacho ninachoomba timu ya taifa endelee kubaki hii.
Na ni mwanahabari mwenzangu huyo Davis Mberia ambaye amekita kambi katika